Kirusha Vincent Cliff Otieno, kipindi fulani ametumika kama beki wa kati, lakini leo anacheza eneo la mtikoni pale. Kicheza Vincent Cliff Otieno, cheza kwa kichwa, wanapata goli hapa, kifunga goli tamu kweli kweli. Alex Ochwari tumia kimo chake uzuri kabisa na anapiga salute tu Victor Ogo baada ya amini kilichofanyika pale langoni, na rasmi watakata mauno. Ametoka langoni Larry Potter. Derrick Ngobi anasema ndiyo, kiwa na sujudu tu pale na kushukuru. Baada ilikuwa ni cross nzuri ile, wakagongana wenyewe, kipa akatoka langoni, lakini akacheza kwa kichwa uzuri beki yule Alex Ochwari, wenyewe wakagongana kipa na mabeki ama na wachezaji wawili wa Sofapaka. Cheza kichwa uzuri pale Alex Ochwari, goli nzuri, goli la kuwatanguliza wageni siku ya leo.
Naweza ikasema kuwa haikuwa haki, haikuwa haja,
Kianza tena Baron Ochieng, jaza huku, cheza kwa kichwa Dennis Owino. Matabibu wale waweze kuingia uwanjani kumpa tiba ya kwanza. Endelea na uongozi mwalimu Ibrahim Ateng.
ilikuwa imeinuliwa uzuri, alicheza kwa kichwa beki wake, lakini Laki
Kumeondoka uzuri, lakini akakwatuliwa pale naye Regan Okoth. Kumeondoka uzuri pale Amos Asembeka, kivuta pumzi pale, anamwachia Darius Msaga, jaza huku cheza na kukana uzuri. Alichonga uzuri tu pale, lakini ikaishia kwenye mikono yake Larry Potter Okach, kabaki kwenye mikono kama smaku hivi ya Muhoroni Youth. Lakini upande wa pili wanajadiliana mwalimu na msaidizi wake Zedekiah Ziko Tieno na msaidizi wake Ezekiel, nakana ataendelea na mashabiki nao wamefika, wamependeza ajabu na jezi zao hizo. Ndio nafasi aliyopata Darius Msaga akacheza, lakini kakaa nao uzuri kipa yule Larry Potter Okach. Na kwa wakati wa maamuzi, wakati Elijah Nyamwaka kutoka kaunti ya Mombasa kule akipuliza kipenga chake kumaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza, kichezesha mechi yake ya 13 msimu huu. Na kwa kipenga chake mwamuzi Elijah Nyamwaka, basi nikiashiria tosha kuwa ni dakika 45 za kipindi cha pili, nusu ya pili, kuweza kumaliza mechi hii ya kwanza siku ya leo. Akiingia Darius Msaga, cheza uzuri Jacob Onyango! Jacob Onyango baada ya makosa pale anapata nafasi ya kujaza kitu kambani. Kazi kubwa ameifanya Darius Msaga, lakini katika kampeni yake Jacob Onyango liletwa uzuri, akaenda juu Darius Msaga, ikambabatiza beki yule, lakini mwisho wa siku ikaishia kwenye miguu yake Jacob Onyango. Flick nzuri, one-two nzuri kati yake Darius Msaga na Jacob Onyango, naye kipa alikuwa ametoka langoni akapata nafasi na kufunga goli la kusawazisha, goli lake la tano Jacob Onyango. Cheza uzuri pale, anakataa Humphrey Ochieng Miano. Ya tena Jacob Onyango, leta maangamizi Jacob Onyango, kataa kule, anapoteza nafasi Jacob Onyango, kiwa yeye peke yake na kipa yule Lucky ama Larry Potter Okach. Kimbilia Jackson Green, achilia fataki ya mbali pale, lakini wanapoteza nafasi ile Jackson Green.
pigwa pasi nzuri, Jackson Green kajaribu kukatiza kisha kapiga fataki, lakini ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwake Kevin Montolivo.
Muhoroni Youth goli moja, kiwa yeye tunasema ni battle for relegation. Humphrey Ochieng Mieno. Jacob Onyango! Jacob Onyango tena. Nafasi nzuri ameipata Jacob Onyango.
Na anakitumia kwa uzuri cha jasho akikosi utamu baada ya kufanya kazi nzuri Humphrey Ochieng Mieno, ikaishia kwenye miguu yake Jacob Onyango, anajaza kitu ndani ya kimia. Humphrey Ochieng Mieno baba, ikalamba nguzo ile, na mwisho wa siku huenda tukasema alikuwa onside Jacob Onyango wakati anapiga mpira Humphrey Ochieng Mieno, ukagonga nguzo lakini ukaishia kwenye miguu yake Jacob Onyango akijaza kitu ndani ya kamba na kufunga goli lake la pili la mchezo. Jacob Onyango, what a player. Akianza Baron Ochieng, drive nzuri, anakataa Clinton Bulimo, lakini amecheza ndivyo sivyo. Clinton Bulimo yupo chini kigaragara pale chini. Baron Ochieng kilisho kadi ya njano. Kevin Okoth Wayodi Monto livo, lakini kadi anayo sasa Kevin Okoth Monto,
Cheza madhambi lakini njano,
naye pia anamwaki Elijah Mwashi, jaza langoni huku na papa juu ya lango natoka nje baada ya nyekundu ile katika mechi dhidi ya Kariobangi Sharks. Cheza mkubwa huku,
lakini kwa jumla mabao si haba 6.
kilisho kadi ya njano,
Okelo chezea madhambi,
cheza huku, inamtatiza kitu kinajaa ndani ya kamba. Jackson Green, sajili mpya huyu akitokea Ruvu Shooting, nasema siwaoni, mko wapi Jackson Green? Zedekiah Ziko Tieno alichonga uzuri akaenda juu beki, ikawa deflection ile, mpira wake Jackson Green ukajaa ndani ya kamba ile na kuwapa goli la pili, naye pia akifunga goli lake la pili,
unaweza kutaja Nkata, bado dakika ikiwa zinayoyoma, ambao kwenda kuvaa shin guard zile ambazo labda alikuwa amezitoa kiujanja janja, lazima watakula njano wote wawili, sababu kwenda kuingia uwanjani kipindi cha pili bila kuweza kuvaa shin guards, wanakula njano zao.
kiondosha Thomas Kakaire. Jacob Onyango pambana dhidi ya watu wawili pale, lakini ametumia mikono. Jacob Onyango sema kuwa alikuwa anarusha mpira, lakini ataamua nini? Elijah Nyamwaka anatoa nyekundu. Jacob Onyango mfungaji wa magoli mawili akilishwa nyekundu, akitumia maarifa mengi zaidi. Mwamuzi wakati Elijah Nyamwaka,
Alikuwa mpira umetoka, alikuwa na haraka kuweza kurusha. Very clear red card Jacob Onyango, very unnecessary.
fuko ule wa nyuma katoa nyekundu, lakini pia na amepata nyekundu Clinton Bulimo.
Mapambano mazito kati yake Bate na Alex Ochwari, piga picha wa klabu ya Tusker naye karibu pia wapite naye.
Napambana Eric Juma, inaondosha naye Larry Potter Okach, na wakati huo mwamuzi wakati Elijah Nyamwaka akipuliza kipenga chake kuashiria kuwa wote wametoshea kwa alama moja, kipachika goli lake naye la kwanza kabisa la msimu. Inatamatika kutoka uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Sofapaka magoli mawili, timu ya Muhoroni Youth magoli mawili.